Hiyo. Yatakuwa mpaka huko.
Uko ndani hapo eh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Naam, watazamaji wapendwa, twaona mawimbi ya kisiasa yameanza kuamka na kupiga huku na kule. Kwa ajili hiyo leo tutakuwa tukikusanya maoni kutoka kwa ndugu zetu, vijana wetu na wazee wetu mbalimbali. Tuangalie ni miongozo gani ambayo watatupa ndugu zetu, na pia tuangalie ni sifa gani hizo mzuri ambazo akisifika nazo mtu basi afaa mtu huyo awe kiongozi au achaguliwe. Hatuko hapa kumpigia debe mwanasiasa huyu wala yule, tuko hapa kutazama ni namna gani tutaweza kumchagua mtu kulingamana na sifa zake mzuri.
Rabbi ruzukni ilman waruzukni fahman. Kwa jina naitwa Muhammad Kale Mau, mkiwa mkaaji wa hapa Mombasa, niko hapa For Jesus na nataka kuchangia neno la muhimu sana kuhusu sisi wa pwani hapa pwani mzima kwa jumla, na neno ambalo nataka kuzungumzia kwa wenzangu ambao ni wa pwani sisi wote. Wimbi la siasa limesimama sasa hili linakuja na linaendelea. Kwa hivi nataka wapwani wenzangu tuangalie ni viongozi wapi au viongozi gani ambao tutaweza kuwachagua ili waweze kutusaidia katika mambo yetu kama wapwani, na tutague viongozi kulingana na tajriba zao ambazo wanaweza kutufanyia mambo ambapo sisi tunaweza kuridhika na wao kama viongozi wetu, na tusiwe kama ni watu wa kutaka tupewe pesa sana katika hii mambo ya hizi politic ambapo hazina faida kwetu, sababu ukipewa pesa ule kiongozi hata kufanya maendeleo itakuwa ni hiari yake, si lazima, kwa sababu wewe umepiga kura akiwa amekupatia pesa zake. Kwa hivi kama wapwani kuanzia huko south mpaka north, tuangalie ni viongozi gani ambao tutawachagua ili waweze kulipeleka gurudumu hili letu tukiwa kama wapwani, na tusiangalie mambo ya ukabila. Ati huyu ni mtoto wa fulani ndio hapana. Tuangalie mtu vile kazi yake, tuangalie mtu imani yake kwa wale ambao atawaongoza, tuangalie mtu mambo yake, dini yake pia, maanake ukiwa na dini pia yale maovu pia hayawezi kukaa kwenye kifua chako. Lazima utakuwa na imani na wale ambao walikuchagua we kama kiongozi wao. Kwa hivi saa hii 2022 tusiwe wenye kudanganywa. Saa hii tutague viongozi ambao hata kama ni kiongozi mmoja tu, lakini aweze kuenda na sisi kwa roho safi na imani yake, na sisi ili tuwe radhi na yeye kama kiongozi. Kwa hivyo ndugu zangu wa pwani, ni shauku kwetu sisi kutagua viongozi ambao wataweza kutusaidiana na hao viongozi ili tulipeleke ili gurudumu letu, haswa sisi wa pwani ambao saa hii miaka nyingi sana tuko nyuma, kwa sababu hatuna viongozi wa kutuendeshea mipango yetu kama watu wa pwani kabisa. Kwa sababu kuna watu hapa Kenya hii wanatagua viongozi na wanapata viongozi kwa kuchagua viongozi ili kwa kuelewana. Sisi hapa pwani tuna mambo mengi, tuna ukabila, tuna ule ubinafsi. Kwa hivi tuwateni ubinafsi, tuwateni ukabila na tuwate mambo ya tamaa ya kutafuta pesa. Tutafute viongozi wa kutusaidia katika mambo yetu kama wapwani.
Nafurahi sana ndugu zangu kupata fursa hii kuongea na nyinyi. Kiongozi mzuri ni kiongozi ule anayejali maslahi ya watu. Kiongozi mzuri ni ule anayejali maslahi ya watu jamani.